Ni taratibu kawaida yao kwenye safari yao, miaka yote imekuwa ni hivyo. Robo fainali kwao ni kama kunywa maji vile. Tuko Dr. Mohamed. Dr. Mohamed, uko vizuri?
Eba, niko poa, niko safi, niko vibe. Mpira mkubwa umepigwa hapa, ni mpira wa UEFA European Champions League finali. Ni Manchester, ni Man City dhidi ya Inter Milan ilivyocheza mwaka jana. Ni bonge moja mchezo ambao tumecheza hapa, na kuanzia leo kwa mamlaka yote ambayo nimepewa, mkome mkome tena mkome kweli kweli kumfananisha Chama na huo upuuzi wenu wa pale Avic Town.
Mwangalie Chama. Subirini. Mwambie tena. Na mpaka blichi. Mpaka blichi. Mpaka mavi.
Huu ndio Chama, man of the show, man of the show, man of the match.
Mpaka blichi. Huyo mpaka mavi huyo.
Angalia namna ambavyo amecheza dakika 45 amecheza Clatous Chama kipindi cha kwanza, dribbling tatu kwenye eneo la 14 zone, ametengeneza nafasi tatu za ushindi.
We Chama umempiga
What a player, what a player, what a performance! Amekimbia kilomita 13.5 first half, huku akipiga akiwa rate ya 10 kwa 10.
Wakongo kumfananisha Chama na mpaka blichi
Performance wise ilikuwa 6.9%.
Ndio baba, ndio. Mwambie baba.
Amedondosha miamba mara mbili, mkapa wa panya mara mbili. Maana yake alikuwa anaweza kufunga goli mbili na na assist tatu kwenye first half.
Mwambie baba. Ndio. Ilikuwa goli 8 tu.
Second half ameuchukua mchezo akauweka mfukoni, kisha akaamua kucontrol na kuremote na namna gani ambavyo ucheze. Yaani Chama leo ndio alikuwa anaamua timu icheze.
Mwambie baba, mwambie.
Amechukua mechi akaweka mfukoni, kisha akatembea nayo Kariakoo.
Mwambie. Mwambie.
Akaanza kumwambia njooni, mimi ndio kiungo bora muda wote wa ligi kuu.
Uchafu na takataka ni vitu tofauti.
Huyu ndio Clatous Chama, mchezaji bora muda wote hapa Tanzania. Kuanzia leo huo mpaka blichi mumwache kumfananisha na Chama, mnamkosea Chama.
Mchezaji.
Dr. Mohamed, tumeona Simba leo amekuwa na kiwango bora.
Mwana mitindo toka lini akawa mchezaji?
Ile kauli ya kwamba Simba ni mbovu na nini la kuzungumzia? Wasiojua mpira ndio watakwambia Simba ni mbovu, na sio wana Simba wanasema Simba mbovu. Yanga au Topolo ndio wanasema Simba mbovu. Kwenye group stage ya CAF Champions League ambayo tumecheza michezo sita, tumefunga goli hili na Wydad Casablanca.
moja.
What a club! Hii ndio timu ya maisha yangu, timu bora kabisa kwenye ukanda huu wa CECAFA. Timu hii ni timu namba 5 barani Afrika kwa bora, sio maneno yangu, ni maneno ya CAF.
Anaambia ndio.
Kwa hiyo timu hii anayesema ni timu mbovu, kwanza alaaniwe vibaya. Sisi Simba hakuna kutuzuia, tulisema kwenye hamasa zetu, nothing can stop us, hakuna kutuzuia Simba tukiamua jambo letu. Leo umeona mpira mkubwa sana huu.
Hakuna hata mmoja.
Huu mpira ni mpira wa kiwango cha hali ya juu sana, ni kama Santiago Bernabeu pale inachezwa El Clasico, ni Real Madrid pamoja na Barcelona. Then Clatous Chota, Cleta, Xavi Hernandez, Luka, Rodrick, Jorginho, Chama akionyesha ubora kwenye uwanja wa dakika 90. Chama ni hatari, na nimemwambia CEO pale, Chama hauzwi, wafanye wanavyojua, Chama abaki Simba.
Anabaki.
Ina maana hata wakija wazee wa Salamanda Chama hauzi.
Chama is not for sale kuanzia leo. Chama is not for sale. Chama hauzi, tumefunga, tumesiridi kabisa. Nimemwambia boss pale juu, nilikuwa jukwaa kuu pale. Nimemwambia Chama ni mali ya Simba. Fanyeni mnavyoweza vikao vyenu, pandeni teremka, Chama abaki Simba. Brain machine. Brain machine, dribbling with speed, with anticipation, kwenye movement rotation area. Wow, very fantastic. Huyo ndio Chama. Nani kama yeye? Miguu yake inaongea kuliko kitu chochote. Miguu yake inaongea kwa vitendo. What a performance, what a player.
Mwambie Ahmed Ally hajadondoka.
Huyu ndio Chama. Tumeshinda goli 6, hakuna amezimia.
Atakufa raundi hii.
Tumeshinda goli 6, hakuna aliyezimia.
Hakuna aliyezimia.
Salamu ziende mtaa wa pili. Sisi tumeshinda goli 6 kuingia robo finali kwa kishindo, hakuna aliyezimia.
Hakuna aliyezimia.
Wao wameshinda goli 4, wameingia robo finali. Kidogo msemaji wao apoteze maisha. Leo umeona Ahmed Ally ambapo iko very strong, kwa sababu haya ndio maisha yetu. Na sisi tuliwaambia hii Simba mtakuja kuikubali. Safari imeanza, malengo ni kuchukua ubingwa wa NBC Premier League, ni kuchukua FA Cup ya Azam Sports Federation na kufika nusu finali ya CAF Champions League. Kwa timu ambazo zimeingia robo finali, Simba ile finali.
Neno letu ni moja.
Dr. Mohamed, tumeona Yanga nao wako robo finali na nyinyi mko robo finali. Wananchi wanasema wanataka kufungua ile password ambayo imekushindeni nyinyi kwenda nusu finali.
Hatuna password.
Sisi hatuna password ya kufunguliwa na mtu.
Hatuna password.
Kwanza
Miaka mitano mmekosa kuingia robo nusu finali.
Sisi hatuna password.
sikiliza nikwambia ndugu mwandishi, klabu ya Simba, Simba Sports Club, klabu namba 5 barani Afrika, ndio role model wa kuigwa katika ukanda huu wa Tanzania, ndio baba wa mpira katika nchi hii.
Password wanao wao. Sisi hatuna password. Haina password. Haina password. Haina password Simba.
Klabu ya Simba ndio baba wa mpira nchi hii.
Simba haina password.
Klabu ya Simba ndio baba wa mpira nchi hii. Klabu ya Simba
Mwambieni Ally Kamwe na sisi kazi yetu na wao walikuwa na wakae mbali, goli sita
ndio baba wa mpira nchi hii. Kwa hiyo
Hey!
tuchazoea.
ni Simba Sports Club.
Simba ndo kiboko.
Wewe unakuwa huelewi. Wewe ndio mwandishi wa habari ambaye huelewi.
Futa kwanza jasho juu hapo.
Unanielewa vizuri eh?
Safi sana.
Ali, Simba leo imekuja kutimiza wajibu.
Mimi na enjoy.
Unajua wajibu? Simba kutimiza wajibu wake.
Weka vizuri kwanza kofia. Tulia, weka kwanza vizuri kofia.
Unafuata maelekezo. Kwa hiyo mnabidi mtulie. Sawa.
Usitese.
Simba leo imekuja kutimiza wajibu. Huu ni wajibu wa Simba.
Mwandishi wa habari mwenyewe ana enjoy.
Sio, umenielewa? Kuingia hatua ya robo finali. Hii robo finali ingekuwa bila Simba isingenoga. Au kafu wenyewe wangekuwa wanakaa na masononeko. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo sasa rasmi tumeshaingia robo finali rasmi, sasa ndio tunaanza malengo yetu. Yaani kila timu ilivyoanza msimu ilikuwa na malengo yake. Sisi tumesema hivi, tuchukue kombe la ligi kuu, tukasema tunataka tuingie
Eleni imekaa vibaya. Eleni kwanza.
Tumesema tunataka tuingie hatua ya nusu finali. Sio makundi, sio robo. Hii robo ni maisha yetu. Hali mzuri, yani sisi tumeshavuka.
Futa kwanza pumzi. Futa kwanza pumzi.
Umenielewa? Hamna mwenye maji hapa.
Pumzi kwanza. Hebu kwanza tumeagiza mama.
Umenielewa? Msije mkanitolea 10,000 yangu ndo nauli. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo tumekuja kutimiza wajibu. Na ni wajibu wetu tumeutimiza leo kuingia hatua ya robo finali. Rasmi kama unavyotuona hapa sasa ndio tunaanza mchakato wa kwenda kwenye malengo ya mnyama ya kwenda hatua ya nusu finali. Na nishasema nikiingia nusu finali ndoa.
Ah, pause kidogo, pause kidogo.
Mimi naolewa.
Tunakula ubwabwa.
Mimi naolewa.
Pause kidogo.
Anza kumpost sasa hivi tujue.
Eh?
Anza kumpost shemeji tumjue.
Wewe hujaelewa, mbona ufuati protocol? Nimesema hivi, siku mnyama anaingia hatua nusu finali, mwanaume nitakaye kutana nayo ni uwanjani. Yaani ile natoa mguu wangu uwanjani pap, katokea kidume huyo, ndoa.
Tunakula ubwabwa.
Freshi. Yaani freshi. Kama mwanaume atashindwa kunitongoza nitamwambia mimi nitamtongoza.
Hata mimi pia si nipo.
I love you, I love you.
Hata mimi nipo.
Ah, wewe hufai.
Mimi si nipo K.
Wewe unakaa kwenu hali.
Uongo.
Wewe unakaa kwenu, wewe hufai.
Lakini si na mimi nakuwepo.
Bado hajaanza kujitegemea huyo.
Ah, wewe ni mwandishi wa habari. Mashabiki. Sijui tumeelewana. Uliza maswali.
K wanasema kila mtu ana kibonde wake wa kumfunga bao nyingi. Kwamba wao walimfunga mtu 5, leo mtu kamfunga mtu 6.
Bwana nini nani hali mzuri? Mbona kama una vinasaba vya Yanga?
Staff ikae kwanza vizuri.
Sikiza nikwambie.
Wamenituma niseme kwamba waambie huko kila mtu ana mtu wake.
Sikiza nikwambie. Kwanza pilipili ya shamba inawawashia nini? Eh? Walikuja wakawapokea, wakahamisha hoteli, wakawaambia sijui hivi na hivi. Hali mzuri. Hii Dar es Salaam kuanzia mwezi wa pili ni mwendo wa joto tu. Afu shanga mvua leo imenyesha. Haijanyesha kwa bahati mbaya.
Hapo tatuambia nini sasa?
Haijanyesha kwa bahati mbaya. Sio, umenielewa?
Kwa sababu
Hakuna rekodi yoyote ambao nyuma mwiko alishawahi kuivunja kwa Simba. Wakisema wametufunga 5, sisi tushapiga 5-1, tushafunga 5-0. Wao wanasema sisi ni mabingwa wa kihistoria. Ukija kwenye historia wanaikimbia. Tunarudi pale pale, wenye akili ni wawili.
wanaikimbia.
Sijui unanielewa?
GSM na Engineers. Ama
Kikwete na babake Haji Manara au wengine wote waliobaki hao hamna kitu. Mimi unanielewa? Kama wewe ni bingwa wa kihistoria, kwa nini unaikataa historia? Leo historia inaandikwa kwa mara nyingine. Sio, unanielewa? Na ni kawaida yetu. Tushavuka robo finali, tulimtia mtu goli 7, tukamshindilia vibaya. Leo Galaxy amejichanganya. Yaani yule kocha wao yule kamezeshwa script ndio kilichomponza.
Si alidanganywa jana.
kumbe wale watu walimpa script.
Nenda hivi, kaseme hivi, imemponza.
Kadanganywa kwanza.
Chwa, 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 chwa. Leo ilikuwa 10. Yaani washukuru kuna msiba. Washukuru taifa limeingia kwenye msiba mzito. Mwenyezi Mungu amrehemu rais wetu mstaafu Ali Hassan Mwinyi.
Amen.
Washukuru tupo kwenye maombolezo.
Amen.
La sivyo tungetafutana wabaya.
Tungeshuhudia kumbe.
Rekodi ya 7 ingevunjika.
Sasa hii kwani wao hujaziona?
Yaani tungeivunja wenyewe hiyo.
Chama kakosa goli 2, zile zilikuwa mpaka sasa hivi ni 8. Goli ambalo amekuja kulikosa nani Jobe, goli la 9. Mimi nakwambia hivi, washukuru Jwaneng Galaxy, msiba wa marehemu wetu, baba yetu ambaye alikuwa ni rais mstaafu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi. Umewaondolea.
Tusikitike.